Hapa ni Official Zungu underscore. Popote ulipo hujambo na karibu, karibie tudadavue tukio la Septemba 11. Lakini sisi tutalidadavua kinamba zaidi. Historia watu wengi wanaifahamu bwana. Ni Septemba 11, 2001. Majengo mawili ya World Trade Center yanalipuliwa jijini New York nchini Marekani. Kuna mengi yametokea kama ishara mbalimbali. Swali kubwa la kujiuliza ni kwa nini namba 11 katika tukio hilo, namba 11 imetawala. Namba hiyo katika ulimwengu wa giza inajulikana kama namba ya maono, yaani ni namba ambayo inatabiri kitu kitakachotokea hapo baadaye, na ndio maana tukio hili limebeba sana namba hiyo, kwa kuwa tangu kabla walijua lingetokea. Unaweza ukashtuka na kuambia ni kwa nini walijua tukio la Septemba 11 la kigaidi lingetokea. Sikia, tukio hili lilitokea mwezi wa 9 tarehe 11. Wataalamu wa mambo wameanza na hii. Ukiangalia hapo unaona namba tatu ambazo ukizichukua na kuanza kuzijumlisha utapata namba 11. Chukua tarehe 9 mwezi wa 11 alafu tusigawanye tuzijumlishe, yani 9 jumlisha 1 jumlisha 1 ni sawa na 11. Ukihesabu siku ya tukio kwa mwaka 2001, yani Septemba 11 ni siku ya 254 ya mwaka. Kwa hiyo ukichukua 2 jumlisha 5 jumlisha 4 unaipata ile ile 11. Wakati tukio hili limetokea tarehe hiyo, zilikuwa zimebaki siku 111 mwaka kumalizika. Hapo utakuta 11 ipo kama kawaida katika siku zilizobaki. Yalilipuka pia kama tunafahamu takriban majengo mawili, na kila jengo lina ghorofa takriban 110. Sasa kama kila jengo lina takriban ghorofa 110, hapo 11 imetokea kwenye jengo. Lakini kulikuwa na jengo la tatu kuanguka. Hilo lilikuwa na ghorofa zake 47, ambapo 4 jumlisha 7 ni sawasawa na 11. Maghorofa hayo mawili yalikuwa na madirisha 21,800. Sasa chukua jumlisho 21,800 kwa kugawa namba moja moja, yani 2 jumlisha 1 jumlisha 8 jumlisha 0 jumlisha 0 ni sawasawa na 11. Ndege ya kwanza kuligonga jengo la kwanza iliitwa Flight 11. Ndege hiyo ilikuwa na watu 92, ambapo 9 jumlisha 2 ni 11. Jengo la kwanza kushambuliwa lilianza kuanguka saa 4 na dakika 28, ambayo inaandikwa 10 na dakika 28. Hapo ni sawasawa na 1 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 8, unaipata ile ile 11. Majengo hayo yalijengwa kuanzia mwaka 1966 mpaka 1977. Kwa maana hiyo yalitumia miaka 11 kujengwa. Majengo haya yapo sehemu inayoitwa Manhattan hapo New York. Sehemu hiyo iligunduliwa Septemba 11 na mtu anaitwa Henry Hudson. Ukichukua majina ya huyu jamaa yana herufi 11. Hayo ndiyo maajabu ya namba 11 kwenye tukio la shambulio la kigaidi la Septemba 11. Lakini hata Pentagon ambayo nayo ilishambuliwa, makao makuu ya jeshi la Marekani, ilianza kujengwa Septemba 11. Lakini hata nchi ambayo ilihusishwa kwa ufadhili wa gaidi, nchi ya Afghanistan, nayo ina herufi 11. Haya ndiyo maajabu ya namba 11 katika tukio la Septemba 11. Mimi ni Zungu, hii ni Official Zungu underscore.